Leo ni siku ya furaha sana hapa kwetu Rorya. Tangu jana tarehe 1 tumezindua zoezi la uchanjaji wa mifugo hasa ng'ombe pamoja na mbuzi na kondoo kwenye wilaya yetu yote ya Rorya. Zoezi hili tumeagizwa na serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ni lazima tuchanje mifugo yetu. Na kwenye wilaya yetu ya Rorya tunao ng'ombe karibu 170,000 na mbuzi karibu 120,000, kondoo wako karibu 50,000. Na mifugo hii wafugaji na wakulima inawapatia kipato, ni kama mtu aliye na shamba. Kwa hiyo kwa muda mrefu tumekuwa tukipata matibabu, chanjo za aina mbalimbali. Tumekuwa tukijinunulia wenyewe chanjo za homa ya mapafu na sotoka, tumekuwa tukinunua wenyewe huko kwenye maduka na kuchanja. Kama mnakumbuka ni shilingi 2,000 kwa kila mfugo, lakini serikali imesema imetoa ruzuku, tunachanja ng'ombe kwa shilingi 500 na mbuzi au kondoo kwa shilingi ngapi? 300. Kwa hiyo ni zoezi la nchi nzima kwa ajili ya kuwakinga mifugo yetu na magonjwa yale ya sotoka pamoja na homa ya mapafu.
Hizi hereni ni za elektroniki ambazo mifugo itavishwa. Kwa hiyo kila mfugo utavishwa hii hereni na atasajiliwa kwenye mfumo. Kwa hiyo mfugo ambaye atakuwa hajachanjwa hatasajiliwa. Kwa hiyo ni watake wafugaji wote, leteni mifugo, kwa sababu baada ya hili zoezi la chanjo inafuata zoezi la nyumba kwa nyumba, zizi kwa zizi, kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya kuweka mifugo hereni ya kielektroniki. Mifugo yote itasajiliwa, itawekwa kwenye mfumo, na mfugo ambao haujachanjwa hautasajiliwa. Na mnajua kabisa kwamba kwa sheria zetu za magonjwa ya mifugo, mfugo ambao utakuwa haujachanjwa utatozwa faini ya shilingi 500,000 au kifungo cha miezi 6 au adhabu zote pamoja. Kwa hiyo ni watake wafugaji wote mlete mifugo yenu wachanjwe, ubaki na risiti yako, lakini vile vile tutakuwa tuna kumbukumbu zenu za mifugo yote iliyochanjwa. Kwa hiyo wakati wa kupita kwa ajili ya kuweka hizi hereni, tutakuambia kwamba ulileta mifugo mingapi imechanjwa, tutakuwekea hereni. Wale ambao watakuwa hawajachanjwa moja kwa moja wewe utakuwa umevunja sheria. Kwa hiyo ni watake wananchi wote, wafugaji wote, mlete mifugo kwa wingi kwa ajili ya kukinga haya magonjwa. Kama alivyosema Mheshimiwa DC, gharama za kutibu ni kubwa kuliko gharama za kuchanja. Serikali imeweka ruzuku. Gharama za kutibu ng'ombe aliyeumwa mgonjwa wa mapafu sio chini ya 20,000 mpaka 50,000, na bado ng'ombe anaweza akafa. Ni gharama kubwa.
Kwa jina naitwa Mbura Mwita. Hili zoezi ambalo limetufikia kwa leo, kwa kweli tumefurahi, maana mifugo yetu ilikuwa inaumia. Na gharama ambayo serikali imetuwekea tunashukuru sana. Maana kutibu ng'ombe ni kweli ni gharama. Lakini kwenye zoezi hili lililokuja, ng'ombe moja tunatibiwa kwa shilingi 500, mbuzi shilingi 300. Tunashukuru serikali na tunashukuru Samia kwa zoezi hili alilotusaidia. Asanteni.
Kwa majina mimi naitwa James Kanopio, ni mwanakijiji wa kijiji cha Ochuna na vile vile mimi ni msimamizi wa josho hili la Ochuna. Ushauri ninaotoa kwa serikali katika mazoezi haya yanayotokea yawe yanakuja kwa kila baada labda ya miaka miwili mitatu, ili ng'ombe wasihudhurike pamoja wakipata magonjwa. Tunaogesha ng'ombe hapa, tunakuta ng'ombe wanakuja, wengine ni wagonjwa, lakini kwa sababu ya huduma tunayotoa hapa, kwa kweli inajaribu kupunguza magonjwa kwa ajili ya uogeshaji. Halafu tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa ajili ya kutuletea chanjo hili ambalo limekuja kwa wakati.
Naitwa Mzee Sospita Obwago. Mimi ndiye katibu msimamizi wa eneo hili la Josho. Ninaombi kwa serikali. Hapo nyuma serikali ilikuwa inatupa ruzuku ya madawa, lakini sasa hivi kuanzia mwaka huu hatujapata ruzuku. Kwa hiyo hapo napo tunaumia sana jamani. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, utukumbuke katika ruzuku ya madawa. Tunashukuru kwamba chanjo mmetuletea, lakini je, ruzuku ya madawa ya kuoshea mifugo Tunaomba jamani, serikali mtufikirie, ndio ombi langu. Asante mkuu wa wilaya.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.